Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mlowo oye! Mlowo safi! Hodi hodi, mnanikaribisha ndugu zangu, mnanipenda. CCM oye! CCM oye! Mnaipenda CCM? Tanzania oye! Ndugu zangu wananchi wa Mlowo, kwanza napenda nichukue nafasi kuwashukuru sana kwa makaribisho mazuri sana mlioyafanya leo. Asanteni sana. Kweli Mlowo ni mji mpya. Kweli huu mkoa umekuwa mkoa mpya. Hongereni sana. Ninaona na picha zangu nilizochorwa pale. Asanteni sana. Ndugu zangu wananchi wa Mlowo, la kwanza ninataka niwashukuru sana. Nilipita hapa kuwaomba kura, mkaniambia kura utazipata, na mimi ninaamini wengi mlinipigia kura, na ndiyo maana nimekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana kwa kura zenu nyingi mlizonipa, asanteni sana. Ninajua katika nafasi ya ubunge kura hazikutosha, na inawezekana kwenye udiwani napo kura hazikutosha, lakini mimi nawashukuru wote kwa sababu hiyo ndiyo demokrasia. Ndio maana nimepita hapa ndugu zangu kuwashukuru kwa kura zenu mlizonipa nyingi. Nataka niwaahidi ndugu zangu, yale yote niliyoyaahidi kuyafanya ambayo yako kwenye ilani ya uchaguzi ya chama kilichonituma kuja kuwaomba kura, nitayatekeleza. Tutayatekeleza kwa kushirikiana na ninyi. Na ndiyo maana mwaka 2016 tulikuwa tumeahidi kuwa na mkoa mpya wa Songwe kwenye government notice ya mwaka 2016 ikautangaza rasmi mkoa huu na nilisaini. Asanteni sana. Ninafahamu katika mkoa huu mpya una changamoto nyingi. Changamoto ni nyingi, ni kwa sababu ni mkoa mpya. Na mimi nataka niwaahidi ndugu zangu, changamoto nyingi tutazimaliza. Ninaomba tushikamane pamoja, tuendelee kuchapa kazi. Na bahati nzuri katika mkoa huu ninyi ni wakulima wazuri, mnalima vizuri mahindi, viazi, kahawa, muko wafugaji. Na ndiyo maana kutokana na kilimo ninyi, nikaangalia nitachagua wapi katika wabunge ambao watanisaidia katika kuwatatua matatizo ya kilimo Tanzania nzima. Nikamchagua Mheshimiwa Sunga ambaye ni jirani yenu. Naomba tu mlimpa kura, na mimi amekuwa mwakilishi mzuri, anachapa kazi sana Mheshimiwa Sunga. Hebu simama hapa Mheshimiwa Sunga wakuone kidogo hapa. Lakini tunaye pia mbunge wa hapa anayewakilisha chama cha Chadema. Ninajua makosa yalikuwa ni ya CCM, Nasema uongo ndugu zangu? Ninasema uongo? Kwa hiyo CCM wajifunze, wasiwe wanachagua watu ambao hawakubaliki. CCM wajifunze, wasiwe wanaleta majina ya watu ambao hawakubaliki. Tanzania imeshabadilika, ni lazima uweke mgombea anayekubalika. Kwa hiyo ndugu zangu, siwalaumu kwa kuchagua wa Chadema, lakini ninavyomuona tu hata sura yake amekaa ki CCM CCM tu. Hebu simama hapa na wewe unyooshe mikono ndugu yangu. Haya haya, si mambo safi hapo. Kosa lililetelezwa na CCM. Kwa hiyo siku nyingine ndugu zangu wana CCM, tuchague kinachouzika. Ninaye hapa pia waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Jafo. Ninafahamu anashughulikia na masuala ya hospitali, masuala ya shule. Njoo hapa na wewe wasalimu, chukua maiki kidogo. Naeleza yanayofanywa hapa.
Magufuli oye! Songwe oye! Mheshimiwa Rais, kwa furaha kubwa sana kama ulivyonituma kufanya kazi ndani ya nchi hii katika ofisi yako, katika mkoa wa Songwe tumefanikisha kujenga hospitali tatu hivi sasa zinaendelea, hospitali ya Tunduma, kule Ileje na hali kadhalika kule Songwe. Lakini tumepeleka ujenzi wa miundombinu ya vituo vya afya takriban 8. Lakini hali kadhalika tunaenda na ujenzi wa ukarabati wa maboma na kujenga mabweni. Kwa hiyo kwa habari fupi ni kwamba Mheshimiwa Rais, salamu zako hapa Wanasongwe kwa ujumla wake zinaendelea na lengo letu kubwa ni kubadilisha mkoa huu wa Songwe.
Haya, asante sana.
Asante sana.
Nina waziri wa maji, najua hapa mna matatizo ya maji. Kwa ufupi sana, anaitwa Profesa Mbarawa.
Songwe! Songwe! Mheshimiwa Rais, kwanza ninashukuru na mimi kunipa heshima hii kuongea na wananchi wenzangu wa mkoa wa Songwe kupitia hapa tulipo. Mheshimiwa Rais, hapa kweli kuna changamoto ya maji. Tunao mradi tulimaliza ambao uliharimu takriban shilingi milioni 556, lakini
Naomba msikilize basi ndugu zangu.
hautoshelezi.
Au mmechoka kukaa hapa niondoke? Haya.
Tunao mradi ambao tumemaliza hivi karibuni umeharimu takriban shilingi milioni 556 kwa ajili ya kusaidia changamoto za maji za hapa, lakini mradi huo hautoshelezi. Sasa tumekuja na mpango mwingine hapa kutatua tatizo la maji, ni lazima tuchimbe visima virefu. Hakuna chanzo chengine cha karibu cha hapa. Tumeamua tuchimbe visima vinne, na sasa hivi gari yetu iko Tunduma kuchimba maji. Ikimaliza itakuja hapa itachimba maji visima vinne. Tutajenga tangi kubwa lenye uwezo wa kuhifadhi maji lita 500,000 pamoja na tangi jengi dogo dogo lenye uwezo wa kuhifadhi maji lita 100,000, na tutatandika mtandao wa kutosha wa kilomita 45. Tunaamini tukifanya hivi, Mheshimiwa Rais, wananchi wa hapa wataepuka tatizo kubwa la maji. Asante sana.
Haya, haya. Mheshimiwa Waziri wa Kilimo.
Mloe! Mloe! Rais wetu oye! Mheshimiwa Rais, awali ya yote Wanasongwe wanakushukuru sana kwa kuniteua kuwa waziri wa kilimo. Lakini eneo hili tulilopo ni wakulima wakubwa sana sana sana, wanalima sana. Changamoto ambayo wanayo ni swala la mbolea, nalo uliniagiza mbolea zilizokuwa zinakuja zilikuwa ziko na bei kubwa, na zingine zilikuwa hazipatikani kwa wakati, na zingine zilikuwa hazifai. Ulipomteua Mheshimiwa Rais, uliniagiza nihakikishe kwamba nasimamia swala la mbolea, swala la pembejeo, na mimi nataka niseme kila kitu tumejipanga, mbolea zimeshakuja na jana tumeshatoa bei elekezi ya urea. Kila kitu kiko vizuri kabisa.
Kwa hiyo wenyewe wananchi wa hapa wakae mkao wa kuweza kulima na kuendeleza kilimo vizuri kabisa. Mambo yote yanakwenda vizuri. Jambo la pili, hapa ndiyo senta ya biashara. Wanafanya biashara za mahindi, wanafanya biashara za kila namna. Tulikuwa na tatizo la soko. Wewe mwenyewe Mheshimiwa Rais umetafuta masoko ya mahindi. Sasa hivi hapa mahindi yana bei nzuri. Wakulima muendelee kulima na uhakika mambo yote yatakwenda vizuri. La mwisho, Mheshimiwa Rais, hapa kuna swala la soko la kahawa. Swala la kahawa ulituagiza tuanzishe minada ya kanda. Tumeanzisha mnada wa kanda, na hapa tulipo ndio mnada unafanyika wa kanda ya nyanda za juu kusini. Wanalima sana kahawa, lakini changamoto ambayo ipo baada ya kuanza mnada wa kahawa, muda ule wa kuweka umekuwa ni mrefu. Nimechukua hatua tayari, nilikuomba Mheshimiwa Rais ukaniruhusu, nimechukua hatua. Kwa hiyo minada tutarekebisha, wananchi wa hapa sasa watakuwa mambo yao yako vizuri. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Haya, nina mawaziri hapa. Kuna waziri yeyote mwenye kitu kipya hapa? Haya, nina waziri wa mabarabara,
Mlowo oye!
Mheshimiwa Kamwere
Mlowo oye! Songwe safi! Mheshimiwa Rais, nikushukuru. Hapa tulipo kuna biashara kubwa sana ya mazao ya kilimo, lakini mazao hayo ya kilimo yanatokana na barabara ya Mlowo kwenda Kamsamba, kuna mashamba mengi. Mheshimiwa Rais, usanifu wa kina kwa ajili ya ujenzi wa barabara hiyo kwa kiwango cha lami unakamilika mwezi huu wa 10, na kwa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mlowo oye!
amezungumza usanifu. Usanifu ni tofauti na kujenga. Mmenielewa? Kabla ya barabara hujajenga, lazima uisanifu kwanza, ujue daraja litakaa wapi, karvati litakaa wapi. Kabla hujapika gongo, si lazima utayarishe mihogo au mtama wa kupikia. Endelea waziri.
Mheshimiwa Rais, tumeshakamilisha ujenzi wa daraja kule Kamsamba. Ndiyo maana sasa hivi mpunga kutoka bonde la Rukwa unakuja kuuzwa hapa pamoja na mahindi. Lakini ndugu zangu Wanasongwe, kesho Mheshimiwa Rais ataweka jiwe la msingi la ujenzi wa barabara ya lami kwenda kuunga na mpaka wa wenzetu kule Malawi. Kwa hiyo kesho nawakaribisha mje tushirikiane pamoja. Mheshimiwa Rais, nashukuru sana.
Haya, ndugu zangu, nina mawaziri wengi nimeshazungumza hapa, lakini muda ratiba inaenda. Ninachotaka kusema, nimewashukuru, mmenikaribisha vizuri. Ninawashukuru kwa kunipa kura nyingi. Ninakishukuru chama changu cha Chama cha Mapinduzi kwa kuendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu utekelezaji wa miradi hii ni maagizo ya chama changu, Chama cha Mapinduzi. Ninafahamu tuna changamoto ya umeme hapa. Kuna maeneo mengi ambayo yanahitaji kupata umeme. Ninaomba mniachie, na ndiyo maana tumeanza, hatuwezi tukayamaliza siku moja. Tuna changamoto kwenye mashule yetu. Tumekuwa tukitoa bilioni 23.8, watoto wetu wanasoma bure. Ninafahamu tuna changamoto ya hospitali hapa. Huwezi ukawa na eneo kubwa kama hili lenye watu wengi halafu pasiwe na hospitali. Hili nalo tunalifanyia kazi. Nimepita hapa kuwasalimu na kuwashukuru. Nina shughuli nyingine kule mbele Vwavwa. Itoshe tu ndugu zangu kusema ninawapenda, sitawaangusha, na ndiyo maana nimekuja kuwashukuru. Lakini nataka kuambia serikali ninayoiongoza haina mzaha katika masuala ya maendeleo, na watu wanaochezea fedha za Watanzania hasa maskini tutaendelea kuwatumbua mpaka mwisho wa dunia. Kwa hiyo endeleeni kuchapa kazi ndugu zangu, msiwe na wasiwasi, tuko pamoja na ninyi. Hili barabara ninalifahamu sana. Siku za nyuma hili barabara lilikuwa changarawe, liliharibika. Leo tunapita kwenye lami.
Leo tunakwenda kufungua One Stop Center kesho pale Tunduma. Tunataka watu wafanye biashara, na ndio maana nawapongeza sana ndugu zangu kwa juhudi kubwa mnazozifanya katika kilimo. Endeleeni kuchapa kazi, endeleeni kuchapa kazi, na asiyefanya kazi asile, na asipokula afe. Sawa ndugu zangu, Mlowo oye! Songwe oye! Ni lazima mjipongeze kwa sababu mkoa huu umezaliwa mwaka 2016, lakini sasa maendeleo yaliyopo hapa katika mkoa huu yanazidi mikoa mingine iliyozaliwa miaka 50. Ni kwa sababu ninyi ni wachapakazi. Mjipongeze wote ndugu zangu. Hata nyumba za mabati kila mahali, nyumba za mabati mnajenga. Nendeni hata nchi jirani mkaangalie. Hongereni. Ni lazima tujipongeze kwa maendeleo tunayoyapata. Asanteni sana ndugu zangu, Mungu awabariki sana na washukuru sana. CCM oye! Jamani, sijakosea, nimeona kijani hapa na mimi ni CCM. Asanteni sana mwenyekiti. Hebu njoo salimu kidogo bana hapa. Kuna mwenyekiti wa CCM hapa au nani? Au katibu? Hebu salimu kidogo bana. Tena unakaa kipara kama kangu, tunafanana fanana.
Angalia huko kwenye
CCM oye!
Eleza kitu gani tufanye hasa hapa.
Kwa jina naitwa Aaron Paulo Mshani, ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mlowo. Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, kero tulionayo ijapo umeizungumzia maji hapa Mlowo, maji hatuna. Jambo la pili, tuna mahakama iko hapa, ni huduma mpaka sasa haijafunguliwa, ni huduma nayo tunahitaji kwamba iwepo hapa Mlowo.
Kwa nini haijafunguliwa?
Hatujajua, labda kwa kuwa tumesema mbele yako, ninajua kwamba utafuatilia kwa kuwa
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa nini haijafunguliwa mahakama? Tunamaliza hapa hapa.
ni huduma hii.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, njoo eleze kwa nini mahakama haijafunguliwa na watu wanataka kupelekwa mahakamani wakafungwe.
Songwe safi. Mheshimiwa Rais, mahakama ilikuwepo. Mahakama hii iliyokuwepo hapa ilichomwa moto wakati wa uchaguzi wa mwaka 2015.
Ilichomwa moto na wananchi wa hapa.
Ndio Mheshimiwa.
Muijenge wenyewe. Kama mlichoma moto, basi endeleeni kuhangaika hivyo. Unajua Watanzania tumefika mahali mengine tunafa. Nisikilizeni kwenye hili. Imejengwa, imeshaisha, iko wapi? DC wa hapa yuko wapi? DC eleza kwa nini mahakama hiyo haijafunguliwa? Kumbe mlichoma mkajenga.
Mlowo oye! Mheshimiwa Rais, hiyo mahakama imekamilika baada ya mahakama kuwa imeleta fedha, imeshakamilika, na nimeongea na hakimu mfawidhi, anasema kwamba kilichobaki ni furniture.
Sasa nakwambia nimeifungua leo hiyo mahakama, kabandike kibao pale.
Sawa Mheshimiwa.
Mahakama oye! Kashughulikie kibao, umenielewa bana? Kabandike pale kibao kwenye mahakama kwamba Mheshimiwa Magufuli amefungua mahakama ya tarehe ngapi leo? Leo ni tarehe ngapi? Tarehe 4. Sema nimeifungua na nimeshaifungua. Alafu mfuatilie mahakimu waje hapa, watu wanahitaji haki. Hongereni sana kwa mahakama kumalizika. Ni mbali sana. Basi mkuu wa mkoa utaniwakilisha, hiyo mahakama nimeifungua leo. Ndugu zangu, asanteni sana, Mungu awabariki sana. Tuna mheshimiwa jaji mfawidhi hapa au hakimu. Nimeshaeleza ya umeme bana.
Kwani huo sio umeme? Sinenda ukaushike uangalie. Haya ndugu zangu, asanteni sana, Mungu awabariki.
Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian cha Mtakatifu Agustino Sauti kinapenda kuutaarifu umma kuwa TCU imefungua dirisha la 4 la udahili wa mwaka wa masomo 2019-2020. Nafasi zilizo wazi katika Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian ni kama ifuatavyo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics nafasi 118, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics nafasi 30, Bachelor of Education in Science, Biology and Geography nafasi 70, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics nafasi 20, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology nafasi 10. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau D2 na kuendelea kwa kidato cha 6, au awe amehitimu diploma au foundation course ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kwa ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya sayansi. Kujiunga, tembelea tovuti yetu www.maruco.ac.tz au fika chuoni kwetu Maruko Bagamoyo, ama piga simu kupitia namba zinazoonekana kwenye screen. Ada ya udahili ni shilingi 10,000.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.